Zaidi ya wanafunzi wa kipaimara 110 na kitu wako hapa tayari kupokea kipaimara ubarikio. Karibuni tufuatane wote pamoja hapa katika matukio yote ya hapa Ruruma mpaka mwisho wa ibada yake.
Askofu, askofu niluluma lyakwe, niluluma lyakwe, ni ademi yakwe, ni anampala, ni amama, niwembere wakwe, niluluma lyakwe, ni Singida yakwe, ni Shanzu yakwe, ni Kijota kyakwe, Kititimo kyakwe, Kiyomboi kyakwe, Lonkonde ndolo Lonkonde ndolo.
Wapendwa katika Bwana, leo ni siku ya kwanza ya Majilio. Katika ibada hii tuna huduma za kichungaji, ubatizo wa watoto na watu wazima, kipaimara, kurudisha kundini, kupokea toka madhehebu mengine na meza ya Bwana kwa wanafunzi wa kipaimara na wa ubatizo tu. Tuianze katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa mbele ya uso wa Mungu kumtukuza. 31 mstari wa 31 hadi 34. Yeremia 31 mstari 31 hadi 34. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao. Mchungaji wa Ruruma na washarika wa Ruruma, mimi nitumie nafasi hii kusema machache tu. La kwanza ni washukuru kwa ukarimu, mapokezi, mmetupokea vizuri, tumepata chai. Mwana na Roho Mtakatifu. Asante kwa majira ya Majilio. Asante kwa yubile. Asante kwa mama yetu Ruruma. Tuongoze vema kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Hili Bwana Mungu mwenye nguvu zote, aliyeanza kazi hii njema moyoni mwako, ataikamilisha hata siku yake Kristo Yesu. Naye akujalie nguvu ya kuvumilia na kushinda shida zote. Uwe na tumaini jema la wokovu wa milele kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame wapendwa. Kanisa la Kiluteri halidharau kanisa lolote, ila sisi tunafundisha hivi: ninaokolewa kwa neema, nilikuwa sifai, nikanunuliwa kwa damu ya thamani, kwa njia ya imani, ili wote waaminio wasipotee, bali wawe na uzima. Kwa hili kanisa halina jambo lingine isipokuwa kumwamini Yesu Kristo. Hilo la kwanza. Sina nguvu wala juhudi ya kujiokoa. Ndio maana tunasema nimeokolewa. Nimekombolewa. Kuwa kombolewa. Lewa na kombolewa kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa kwa neema. Sasa utu wema, sadaka, tabia njema, maadili ni tokeo la Yesu aliyeingia ndani yangu, ananiwezesha kuzaa matunda ya Roho. Jambo la mwisho, sisi Waluteri hatuamini wingi wa maji. Kwa nini? Yule mtu alimgusa Yesu kwa vidole viwili, lakini mwili mzima na sistimu yote ikapona. Kumbe maji yeyote, yawe mengi yawe machache, yakiwa na neno la Mungu, hata kama ni hapa, mwili wote unakuwa Mkristo. Tuna mifano mingi. Aligusa kwa vidole. Kwani yule mama alimhagi Yesu? Alimkumbatia? Lakini alipona vidole tu, alipona mwili mzima. Tuko pamoja? Yule mwizi msalabani alibatizwa mto Yordani, maji machache au mengi, kwa kumwamini Yesu Kristo. Ningekuwa kwenye vyama vya siasa, unajua ningesemaje? Mmehamia chama sahihi, wapigie makofi.
Wageukie washarika. Safi sana. Karibuni katika kundi la Bwana. Ndoa yako imefikisha miaka 10, miaka 15, miaka 20, miaka 25 kama mimi nimefikisha 25 mwaka huu. Miaka 25. Kama mwaka huu ubatizo wako umefika miaka 10, 15, 20, 25, 30, 40, 45, simeelewa? 0 na 5, 0 na 5. Umeshaelewa eh? Au kipaimara yako imefikisha 0 au 5 bila kuandaa makande nyumbani, kinanda kinapigwa, mje hapa na mke wangu aje, askofu atuombee. Kumpata askofu sio rahisi.
Kufufuka kwa ajili yake? Kama ndio, naomba mjibu kwa kusema ndio naamini. Je, uko tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ndio, naomba ujibu kwa kusema ndio, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Ndio, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Naomba mjibu kwa kukiri imani ya mitume. Washarika, naomba wote tusimame. Na mwamini
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo. Ninamkataa.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Basi sisi sote tuwaombee hawa ndugu zetu, Mungu awajalie kuishi katika imani na ahadi hiyo, na tuombe.
Makofi na vigelegele. Ninyi ni washarika kamili, mnaruhusiwa chakula kitakatifu, meza ya Bwana, mwili na damu ya Yesu. Mmefundishwa maana yake. Kila mkija kupokea, mje kwa unyenyekevu na kwa kutubu. Jambo la pili, kuanzia leo ninyi ni washarika kamili, mshiriki kanisa na kazi ya ufalme wa Mungu kwa nguvu zenu zote, vipawa, karama, vipaji, akili, muda na mali zako. Tumesikia askofu anatoa 200,000. Kwani sina pa kupeleka? Ufalme wa Mungu, shiriki, jenga kanisa, hubiri Injili. Kama naimba, imba. Vipawa vya Kristo kamili.
Amani ya Bwana. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuwageukie washarika. Washangilieni. Mataji baadaye wakishapata meza ya Bwana. Leo tunawaangalia wao, sisi si tupo na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame ndugu zangu. Takasika. Tunaweka wakfu kinanda hiki kwa ajili ya kazi ya Mungu, heshima na utukufu wake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa kila mmoja aliyeshiriki kupatikana kwa kifaa hiki. Tunaomba tunapokitumia upendano na umoja udumu kati yetu, kila kituo, kila misioni, kila jimbo, kila wilaya, katika eneo lote la Dayosisi ya Kati. Mimea yote yenye neema, mifugo ipate maji yenye neema, malisho na mazao na mavuno yanayokutukuza. Mwaka 2025 uwe ni mwaka wenye kukupa sifa na utukufu na heshima kwenye mashamba, viumbe na katika kanisa lako na katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi mkuu, wewe mwenyewe ukaonekane tangulia huu mwaka. Asante kwa kuwa utatubariki hivi na kuzidi, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akae nanyi na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana kuinulia uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tukae tufanye sala ya kimya.